Kwa vipimo inaonyesha bikra zimepungua.
Ndio.
Kuna sababu gani ambapo kwamba zamani kulikuwa na bikra nyingi, sasa wewe ukitaka bikra mpaka uende maeneo fulani, lakini sehemu fulani hazipo?
Naam. Sasa kwa nini zamani mabikra walikuwa wanapatikana na sasa hivi ni ngumu? Mimi naweza sema mila na desturi ambazo tulikuwa nazo zamani zilikuwa zina encourage wanawake ku preserve virginity zao.
Encourage.
Naongelea mfano, ilikuwa ukioa wewe unapoingia na mke wako faragha siku ya kwanza, utapata mashangazi, nyanya wanakuja wanaweka shuka jeupe.
Ile siku ya kwanza ile umeozeshwa.
Bimaana mtakapofanya lile tendo, baadaye kuna damu ambazo zitatoka kwa huyu msichana.
Msichana
Ile damu tayari inaashiria kwamba huyu alikuwa ni bikra, na ile ilikuwa ina heshima kubwa sana.
alikuwa bikra.
Mzazi ambaye atapatikana binti yake yuko hivyo, basi anapewa zawadi, anavishwa taji, naam, anajifikiri mbele ya wenzake.
Anapewa zawadi, anajifakhiri mbele ya wenzake.
Na atakayepatikana binti yake yuko hivyo ni aibu kubwa, ni aibu.
Ni aibu, ni aibu. Ndio pale anawaambia watoto wake msizunguke, msiwe hivi, kwa sababu aogopa mpunga usije ukaliwa, alafu siku ya ndoa ikawa hakuna lolote.
Aogopa haya. Naam.
Oh.
Lakini sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi tamaduni hizi zimeonekana ni za kishamba, zimetolewa. Sijui upande wa dini inaelezeaje, lakini pia nimesikia baadhi ya mashekhe anasema hii haifai. Kwa hiyo naona kwamba hii ime encourage sana watu kutoa bikra zao mapema, na usistaajabu bana, unaweza ukapata dada ametolewa bikra kwa kununuliwa tu chips na kuku, lakini wewe unapotaka kumuoa na hana hiyo bikra ukaitishwa mali nyingi mpaka ukashindwa hapa ni vipi.
Kweli. Nyingi tu. Na yeye si bikra.
Sasa afadhali utafute yule bikra umpatie hizo mali nyingi kuliko kumchukua yule ambaye ametolewa bikra kwa chipsi kuku alafu umpatie mali nyingi, itakuwa unamuonyesha nini yule ambaye amepreserve bikra yake? Yeah. So hiyo nadhani ndio sababu kubwa ya kwa nini sasa hivi bikra ni kidogo kuliko mwanzo. Umagharibi umetuingia sasa hivi, tuangalia wazungu wanafanya nini, tunawaiga. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata mabikra ni ngumu kuwapata.